Sakata la kiungo wa klabu ya Simba Jonas Mkude linaendelea kuchukua sura mpya, na kamati ya nidhamu ya klabu hiyo imesema imeahirisha hukumu ya mchezaji huyo iliyopangwa isomwe leo Juni 7, 2021. Na nukuu, baada ya kupokea mashtaka mawili ya utovu wa nidhamu dhidi ya mchezaji Jonas Mkude yanayohusu kutokuripoti kambini na kutohudhuria mazoezini siku ya tarehe 18 mwezi wa 5 2021, kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba iliketi kwa ajili ya kusikiliza mashtaka hayo. Kamati hiyo ilipata fursa ya kusikiliza ushahidi wa upande wa klabu ya Simba ukiongozwa na wakili Michael Muina na ushahidi wa upande wa mchezaji Jonas Mkude ukiongozwa na wakili Tumaini Mfinanga. Baada ya tathmini ya kina, kamati ilibaini kwamba makosa yanayomkabili mchezaji Jonas Mkude ni makosa ambayo yamekuwa yakijirudia mara kwa mara. Katika matukio yote ya awali, mchezaji Jonas Mkude amekuwa akitiwa hatiani pamoja na kupewa adhabu mbalimbali. Kwa kuzingatia mazingira yanayohusiana na mashauri ya mchezaji Jonas Mkude, kamati imeona kabla ya kutoa hukumu dhidi ya mtuhumiwa ni busara shauri hili lishughulikiwe kwa namna tofauti ili kuhakikisha kwamba ufanisi unapatikana kutokana na sababu zilizotajwa hapo juu. Kamati imeona ni busara kuahirisha hukumu dhidi ya mchezaji Jonas Mkude ili kupisha hatua za kitabibu. Kamati imeagiza management ya klabu ya Simba mchezaji Jonas Mkude akafanyiwe vipimo vya afya katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Baada ya kufanyiwa vipimo na kupata taarifa kitabibu, kamati itakaa na kupitia taarifa hiyo na kutoa uamuzi wake wa mwisho. Hiyo ndiyo taarifa inayokuletea muda huu ndani ya Ayo TV. Mimi naitwa Pasco Mwakioma, striker nguli, mviziaji zaidi gali duniani.